Unataka kuniambia Chagamba Ota Chilambo anaweza kumweka benchi Shomari Kapombe?
Ah, hilo silikubali.
Eh?
Hilo hapana.
Sasa Ota Chilambo anakuja wa nini Chagamba? 14 ligi ya ndani unamwacha.
Unamwacha.
Dese unamwacha. Jean Charles Ahoua anakupa goli 16 unamwacha. Una malengo ya kule. Sasa Chagamba unarudi tena hapo hapo Zambia kwenda kumchukua mchezaji hana uzoefu kwenye yaani kama inafika hatua watu wanaoibeba ligi sasa hivi Tanzania ni Allan Okello na Chama. Chagamba hilo ni anguko. Haki lillahi nakwambia Chagamba. Uchi kwa mkopo Mtibwa unaenda kumtoa Ota Chilambo kutoka Azam anakaa benchi unamuingiza Simba. Hiyo sasa Mohamed kumuita Muta, huyu kagonga, huyu kagonga. Unamkuta mchambuzi anakwambia Yanga aenda kupindua meza kwa mchezaji mzao alomsajili Simba. Unamkuta nani Chobwedo? Yaani Chagamba.
Yani hapa
Kipindi hiko tuna mchezaji wa kigeni analipwa mahela mengi, analipwa vibali, anakaa benchi mbele ya Yusuf Kagoma. Nabi Kamara.
Nabi hivi yupo.
Steka unaweza kukikuta hivi. Angalia kwenye mistari yake.
Kama Joshua Mutale vile.
Afu unapenda kuniuzi asubuhi wewe. Wacha Gamba leo una nini mwanangu?
Natoka hapa bondeni bondeni ndugu yake na Chama anatua hapa mjini.
Mimi naongea nini na wewe unaongea nini?
Maneno.
Ndio anguko la ligi hilo.
Kwa nini?
Hilo ndio anguko la ligi.
Oh, namba.
Nakubali mimi na wewe Yanga imeshuka, si ndio? Lakini inaongoza ligi, si ndio?
Ndio.
Tunakubali Simba imepanda. Ipo nafasi ya pili, imepitwa pointi 2 na Yanga. Wewe uone anguko la ligi. Moja kwa moja Uganda na anachukua usinga wake. Nenda kamwangalie Fiston Kalala Mayele, moja kwa moja kikosi cha Kongo. Nenda kamwangalie Stephane Aziz Ki na mtu ambaye anaenda kugombania namba Faisal Salum Toto. Chagamba, angalia sasa hivi hawa wachezaji wawili wanapokwenda national team wanafanya maamuzi gani kwenye national team yao? Nenda kamwangalia Allan Okello Uganda, anaibeba Uganda. Nenda kamwangalia Chama sasa hivi Zambia, anaibeba Zambia.
Ni kwa mfano tuchukulie mfano.
Anacheza Duchu.
Ndio.
Ukiangalia namba za Duchu kwa mechi alizocheza na namba za Ota Chilambo, wewe unamchukua nani? Mdogo umeona Mamelodi Sundowns kachukua kombe, si ndio? Lile kombe thamani yake bilioni 15. Wewe umemwona kiongozi gani ile hela akakwambia inaingia kwenye usajili? Hela yote wamwambia wachezaji na benchi la ufundi wagawane. Lakini angalia sajili alizofanya Simba na Yanga, dirisha kubwa kwenda dirisha dogo. Wameacha wachezaji wangapi?
Wengi.
Sasa wale wachezaji wengi walioacha ndio anguko la ligi. Na ukitaka kuamini, sinaenda kaangalie mashindano ya kimataifa. Gamba Simba na Yanga tunamiliki buba, tunapigizana kelele maskani hapa. Simba na Yanga tunamfananisha babu na kijana kwenye tuzo ya mchezaji bora. Chagamba, hilo ni anguko la ligi. Kumfananisha Allan Okello na Chama ni anguko la ligi.
Karibu sana Touchline, karibu sana Finest Online. Tuko asubuhi mapema baada ya sikukuu ya kuchinja. Sijaalikwa, lakini kwenye hilo lazima niseme tu mapema kwamba sijaalikwa leo wala jana wala juzi, na tuliambia kuku sio mnyama wa kuchinjwa. Lakini niko na Miraji mara moja pamoja na familia yangu hapa, tukiwa tunawezesha na wababe wa kubeti hawa wanaitwa KingBet wanaokupa bajaji kwa shilingi buku tu. Hapa unaipataje? Ni kwamba unapochukua shilingi 1000 yako ukaiweka kwenye akaunti yako ya KingBet, alafu baadaye ukabetia kwenye mpira wa miguu ama mpira wa kikapu, unapelekwa moja kwa moja kwenye draw ya butua kwa buku, ambapo hivi sasa ukiachana na waliojishindia bodaboda, ukaacha waliojishindia friji, ukaacha waliojishindia TV, sasa hivi tumeingia kwenye kujishindia bajaji. Yaani buku yako tu unamiliki bajaji. Utakapoingia kwenye draw ya butua kwa buku, ndipo ambapo unawekwa kwenye nafasi ya kujishindia bajaji yako. Ukumbuke huku unahitajika kuwa na leseni tu. Leseni tu. Swala la bajaji unaipata wapi? Ukumbuke ya kwamba KingBet wanazo bajaji kibao. Lengo lako wewe ya kikubwa unachotakiwa kufanya wewe ni kuweka shilingi 1000 kwenye akaunti yako ya KingBet na kuenda kubashiri kwenye mpira wa miguu ama mpira wa kikapu, halafu hapo utaenda kujishindia moja kwa moja kupitia draw ya butua kwa buku. Bila kusahau, kama hauna akaunti ya KingBet basi unatakiwa ufungue leo hii, na utakapofungua utapata shilingi 2000 kama kianzio cha mkeka wako wa kwanza. Baada ya hapo weka shilingi 1000 yako kama una nia ya kushinda bajaji kutoka KingBet. Tuko pia na Serenity Sauna ambao hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo yenyewe lengo lake kubwa ni kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Wao wanakupa huduma kama sauna ambayo hii na kuondoa taka mwili pamoja na sumu, na usisahau ya kwamba wana spa, massage pamoja na stima kwa ajili ya ngozi yako. Hawa wanapatikana Tabata Kinyerezi kwa ngozi yako, kwa afya ya ngozi yako, lakini pia kuiboresha kinga yako ya mwili, waone Serenity Sauna. Pia tuko na Twende Ride. Hapa tunasema ya kwamba dereva asubiriwi nusu saa. Unachotakiwa kufanya ni ku request paisho unakotakiwa kufika, na usisahau ya kwamba kama Wewe sio familia ya Twende Ride, basi unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Twende Ride kupitia App Store ama Play Store, uingie moja kwa moja kwenye jamii ya wajanja ambao wanaelewa nini maana ya usafiri kuwahi kazini. Niko na Che Guevara leo, yuko na chepe inang'aa hiyo. Hii chepe bila shaka ni ile ambayo ilitoka USA. USA. Si ndio hii imeandikwa King? Imeandikwa King.
Mfalme.
Mfalme.
Hii kaniletea mwanangu Omi.
Omi.
Wa 10 below.
Asante.
Mtu muhimu sana huyo.
Ujio mpya.
Hatari sana 10 below. Akaniambia mara moja, we mfalme mzee wangu.
We mfalme uongo.
Ya.
Alafu kuna jina ulipewa juzi nishalisahau, tuachane nalo kwanza.
Makaveli, mengi tu.
Makaveli. Ile ni Makaveli kumbe. Mbona kama sikumbuki kama inaitwa Makaveli.
Makaveli. Nimepewa jina hilo. Makaveli. Ya, hatari sana Chagamba.
Familia, mimi nina uhakika kabisa ya kwamba zimebaki siku kama 6 tu tumalize miezi miwili kati ya ile miezi mitatu ambayo tulikuwa tumeipanga kwa ajili ya kuwachangia watoto yatima, lakini bado haujachelewa. Kama leo hii hujatoa mchango wako, nikukumbushe tu ya kwamba nambari ni 0769 43 49 67. Hiyo ni Vodacom ama M-Pesa na jina ni Miraji Hamisi mara moja. Tunachokifanya baada ya msimu kutamatika ni kwenda kuwapa faraja watoto yatima ambao wanaishi mazingira magumu. Ni yatima lakini vile vile wanaishi mazingira magumu. Na hiyo siku inakuwa ni moja tu ndani ya mwaka mzima, lakini faraja ambayo tunaipeleka pale haiwezi ikamaliza changamoto zao zote. Kikubwa ni kufanya kile ambacho vitabu vyako wewe vya dini na vya kwangu mimi vilitutuma kufanya hivyo mapema kabla hilo jambo halijakuta watoto wetu sisi ama watoto wa ndugu zetu. Nikimaanisha ya kwamba leo hii mimi nayo tutakapomfikiria mtoto wa mwenzetu aliyetangulia mbele ya haki, yupo ambaye atawafikiria watoto wetu sisi ama watoto wa ndugu zetu ambao watakuwa wametangulia mbele za haki. Miraji, unataka kutia neno kabla sijaweka malalamiko?
Oyo. Ya Chagamba. Chagamba ni kweli siku zinakwenda sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, michango inaenda vizuri, ingawa sio sana, wastani.
Ndio. Ndio.
Familia wanajitoa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ila ahadi bado hazijatimia.
Bado.
Tunajua ngoma ni ngumu Chagamba, lakini wale ni ndugu zetu, wanahitaji faraja yetu. Kwa mwaka tunakwenda mara moja, basi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ili zoezi tulifanye kwa ukubwa.
Mara moja tu.
Yani rekodi yetu tulioweka msimu uliopita basi tukaivunje sisi wenyewe. Na tunapoenda familia tukiwa wengi pale pale tunapata idea nyingine ya msimu unaofuata.
Ndio.
Kwa hiyo sio mchango tu, vile vile tunakuhitaji na wewe ukaone kile ulichokitoa, maona kinakabidhiwa vipi, alafu vile vile tuna kikao cha familia kuanza msimu unaofuata.
Ufike pale. Na kinaenda kutumikaje? Pale pale.
Sasa tunahitaji familia tujitokeze kwa wingi. Ila inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, jambo letu tulifanye Chagamba kama vile tulivyolipanga.
Na nikukumbushe tu ya kwamba hatupokei pesa taslim peke yake. Chakula tunapokea, lakini vile vile tunapokea mavazi, tunapokea mafuta na kila ambacho kinatumika kwenye matumizi ya mwanadamu ya kila siku. Kumbuke tu mchango wako wowote ule utapokelewa na maelezo yake pia yatapatikana kupitia nambari 0769 43 49 67. Miraji, jana ilikuwa sikukuu ya kuchinja. Hasa ndo malalamiko yangu. Ilikuwa sikukuu ya kuchinja. Na wakati wanasema sikukuu ya kuchinja, kuna wanyama wameorodheshwa wanatakiwa wachinjwe.
Ndio.
Mbuzi, ng'ombe, ngamia.
Ndio. Ndio.
Na unapochinja kondoo pia.
Ndio. Kondoo.
Ukichinja mbuzi hutaki kumwalika jirani. Huyu analiwa na familia moja.
Hapana, sio kweli.
Anisikilize sasa kwanza Miraji.
Ndio.
Kuku hahesabiwi kwenye hawa walioorodheshwa kuchinjwa.
Ndio. Ndio.
Mimi nimeacha nyumbani kuku, nimealikwa na mtu amepika kuku kwake.
Ndio. Ndio.
Nimemind
Sasa kwa nini umemind? Kitendo cha kualikwa tu, hiyo ni heshima kubwa Chagamba.
kuku sio mnyama. Sio mnyama tuliambiwa anataka kuchinjwa.
Hata kama ungepewa maji, yaani hata kama ungepewa maji, kitendo cha kualikwa tu Chagamba, hiyo ni heshima kubwa sana mwanangu. Kwanza jivunie.
Sasa umeacha nyumbani. Jivunie kwamba
Jivunie sana kwa mtu ambaye alikualika kakupa riziki hata kwa udogo. Jivunie sana Chagamba, wewe ni mtu muhimu sana Chagamba.
Kuku. Kuku.
Chagamba, dunia inabadilika sana. Ushanelewa? Kipindi cha nyuma sisi tupo wadogo, ukipita mtaa wa kwanza wa pili unakuta watu wapo barazani, watu wanapata riziki.
Ndio nilivyozoea mimi vile. Unaitwa tu.
Lakini angalia sasa hivi.
We, kila mtu ajifungia ndani.
Na hiyo ndani yenyewe watu wanaitana kwa kodi, mtu ukiwa maskani.
We.
Sasa wewe Chagamba unaalikwa kidogo unakuta mtena kuku, hata kama nyumbani umeuacha. Chagamba, huyo mtu muombe dua.
Nimetoka nyumbani na vimba.
Muombe dua, huyo mtu muhimu sana kwako.
Nimetoka na vimba.
Chagamba, huyo mtu muhimu sana kwako. Kweli mimi nakwambia Chagamba, mimi huyo kuku sikupata huo mwaliko. Wewe si bora.
Bora mimi.
Mimi jana kama familia yote iliyonialika hata kwa kuku andike comment hapo.
Yaani hampo kabisa.
Yaani hata simu haijaita. Yaani hata huyo kuku mara moja njoo basi uchukue hata mguu wa kuku. Sasa hata simu hiyo mimi sijapokea.
Ah, basi mimi alinialika na mkubali.
Ndio maana nikakwambia wewe Chagamba umepata bahati.
Mimi namkubali alinialika.
Yaani umakafeli wangu wote umebakia kwenye majina tu.
Hujaitwa.
Familia kavu kweli rafiki yangu.
Atakwenda kongoi.
Wanatoa mijina tu basi, we mijina basi.
Iendane.
Basi hata kwio nyau nyau.
Mimi kweli nimevuta.
Wewe una bahati baba.
Nimevuta.
Una bahati.
Sema Miraji, mtu zungumze kile kinachoendelea mitandaoni kikubwa, mimi na wewe tunazungumza michezo.
Ndio.
Yanayoendelea mtandaoni, kwanza tunakaribia kwenye zile tetesi za pressure za usajili zile.
Ndio. Ndio.
Lakini kama Simba ashafunga usajili wake hivi na majina ambayo nayaona, sijajua anatoka nani. Ila majina yanayoingia tumeyaona, hata bila shaka umeviona vyuma vyako. Umeviona.
Nimeona kwenye tetesi. Lakini zile tetesi zina 90% kweli.
Deal done. Kwamba uongo.
Nishakwambia Chagamba, jambo lolote kwenye nchi ukiona linasemekana au linasemwa sana kwa ukubwa, kushoto linasemwa, kulia linasemwa, Chagamba weka asilimia nyingi ni kweli.
Ndio. Ujue lenyewe. Ndio. Ndio. Pale nimeona kuna Chilambo. Nini? Miraji nini?
Endelea.
Kuna Nation. Kevin Nation. Alafu ni Chobwedo yule ni muda ile. Ile ya Chobwedo imeisha muda ile. Alafu kuna kijana mmoja kutoka pale viunga vya Chamazi. Miraji, Simba inakuja kuwa moto ile.
Chilambo anatoka pale, sema na Sopu, wa pili hujamtaja jina.
Abdul Suleiman Sopu.
Chagamba, unajua Chagamba, yani mimi nahitaji uchukue hata dakika 5 ufikirie ligi yetu sehemu inapokwenda.
Chuma hicho. Naam. Kwa nini?
Yaani Chagamba ukiziona hizo sajili, si ndio?
Ndio. Ota Chilambo, Kevin Nation.
Kwa Doto, si ndio? Hakuna tofauti yoyote utapona kwa Kulwa.
Alafu mbona kama
Hakuna tofauti yoyote. Yaani si umeona kwa Doto hadharani. Yaani Chagamba na kwa Kulwa utaona hivyo hivyo. Swala la muda tu. Chagamba.
Ndio.
Alafu tuna malengo makubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa.
Kama nyenu finali.
Chagamba, hebu chukua kama dakika 5. Umeona za kufikiria kidogo. Anakuja Ota Chilambo Unyamani. Anakuja Kevin Nasho.
Abdul Suleiman Sopu pale kwa mwalimu pale.
Anakuja Sopu, anakuja Chobwedo, si ndio?
Ila hapa kwa Chobwedo Miraji mmelamba dume.
Nini Chagamba? Chagamba, wewe umeongea, mimi nimekusikiliza. Na mimi nisikilize. Umeona wachezaji?
Ndio.
Hawa wachezaji wanakuja Unyamani. Hebu fikiria nafasi ambazo umeona wanakuja kugombania hao wachezaji na watu ambao wanaocheza sasa hivi. Si ndio Chagamba?
Ndio, ndio.
Yaani kuna utofauti gani na hao wanaoingia?
Yani ngoja, yani kwa mfano tuchukulie mfano.
Anacheza Duchu.
Ndio.
Ukiangalia namba za Duchu kwa mechi alizocheza na namba za Ota Chilambo, wewe unamchukua nani?
Ota Chilambo.
Ah, sio kweli.
Kwa nini Miraji?
Sio kweli Chagamba. Unamchukua Duchu. Ota Chilambo mechi ngapi kacheza Azam? Alafu nenda kamwangalie Duchu. Angalia Duchu msimu huu namba zake na Ota Chilambo msimu huu namba zake. Wewe unamchukua mchezaji gani? Ah, sio kweli, sio kweli Chagamba.
Chilambo mimi bado msimamo wangu uko pale.
Wewe unauleta ule uazamu, unaondoka na Duchu. Na hata huyo Ota Chilambo anapokuja, unataka kuniambia Chagamba Ota Chilambo anaweza kumweka benchi Shomari Kapombe?
Hilo silikubali. Hilo hapana.
Sasa Ota Chilambo anakuja wa nini Chagamba?
Ku back up.
Kwa nafasi ya nani?
Kapombe Duchu. Ngoja pale mnamuondoa nani?
Yaani wewe Chagamba ina hata dakika 2 unashindwa kufikiria. Haya, anakuja Kevin Nasho. Yaani sisi tuna mipango kumleta kiungo aliyekuwa bora, umeona, kwenda kumtoa kwenye nafasi Yusuf Kagoma, unaenda kumleta mchezaji aje kujifunza kwa Yusuf Kagoma mzawa.
Pamba hiyo moja. Yani hapa
Kipindi hiko tuna mchezaji wa kigeni analipwa mahela mengi, analipwa vibali, anakaa benchi mbele ya Yusuf Kagoma. Nabi Kamara.
Nabi hivi yupo?
Mpaka umesahau. Haya, unamleta Chobwedo.
Huyu sasa ile
Subiri Chagamba, inafika hatua sasa hivi Mpanzu mpaka unaenda kumtafutia nafasi mbele. Kushoto kwa moto, kulia kwa moto.
Chobwedo.
Sasa yani unaenda kumleta Chobwedo.
Yani
Yani sisi tunahitaji mchezaji ambaye wa kumweka benchi Mpanzu, wa kumweka benchi Libasse, wa kumweka benchi ya Aniseti, unaenda kutuletea Chobwedo.
kwani Miraji Chobwedo anaweza akamweka Anseti?
Chagamba wapo wengi hao.
Akina Chobwedo.
Hivyo Chagamba, umeona ubora anaonyesha sasa hivi Chobwedo, si ndio?
Ndio.
Kila mchezaji tunakubali na zama zake.
Ndio.
Umeona ubora anaonyesha sasa hivi Chobwedo. Hivyo rudi nyuma, kaangalia ubora alikokuwa anaonyesha Ladack Chasambi. Kauangalia ubora ambao alikuwa anaonyesha Ladack Chasambi na ubora anaonyesha sasa hivi Chobwedo, si ndio? Chagamba, mimi ndo nakupa hela ya kusajili, si ndio? Tuchukulie ule ubora wa Ladack Chasambi ndo anaonyesha sasa hivi.
Na ndio Chobwedo anaonesha sasa hivi. Wewe unamsajili nani?
Chobwedo.
Ah, sio kweli wewe.
Wewe Miraji, wewe huoni shughuli ya Chobwedo?
Sio kweli Chagamba. Wewe unamsajili sasa hivi Chobwedo kwa sababu Ladack Chasambi hata muungano muoni.
Ila kweli.
Lakini ukirudi nyuma kwa ubora ambao alikuwa anaonesha Ladack Chasambi, umeona kocha Juma Mgunda kwa ubora ule na ubora anaonesha sasa hivi Chobwedo, yani amfikii hata robo Chobwedo Ladack Chasambi.
Kwa hapo unamaanisha nini Miraji?
Sasa kama Chagamba mchezaji ambaye alikuwa anatupa kitu kikubwa anakaa benchi, Chobwedo unamleta wa nini?
Alafu Miraji tuzungumze ule ukweli.
Au kwa sababu unasema ni wachezaji wa kizawa? Kama hao wachezaji wa kizawa wapo pale Simba wanakaa benchi na viwango vinakuja chini, Chobwedo Chagamba kinachofuatia ni nini? Baada ya kupewa kiasi anachokihitaji, kinachofuatia ni nini?
Ngoja kwanza, hivi kweli Miraji tuzungumze.
Nikuulize wewe kwanza, hujanijibu. Kinachofuatia ni nini?
Na yeye mnamweka benchi.
Sasa Chagamba, alafu unataka Chagamba Champions League uingie robo finali, Champions League ufike nusu finali. Mamelodi Sundowns 2016 anachukua Champions League. Si ndio? Ukipiga mahesabu kutoka 2016 mpaka 2026 ni miaka 10 anakuja kuchukua tena Champions League.
Ndio.
Nenda kaangalie kuanzia 2016 mpaka unaipata 2026. Kila msimu anaweka hela zaidi ya msimu uliopita.
Yaani anaona hii ilikuwa inatosha, nijaribu tena.
Kaja kuwekeza miaka 10. Alafu kaangalie wale wanamume wanaoingia pale.
Yaani ndani ya miaka 10 ndio anakuja kurudi tena kulichukua.
Unampeleka Duchu kwa mkopo Mtibwa, unaenda kumtoa Ota Chilambo, kutoka Azam anakaa benchi unamuingiza Simba. Hiyo sasa Mohamed kumwita Mudi hiyo.
Ngoja kwanza. Kwani Miraji, wewe uamini kwamba wachezaji wageni yani wachezaji wapya hawezi?
Chagamba hiyo ni kadari, unataka kubahatisha kama Yanga walivyobahatisha kwa Mudathiri haya. Ile ni kamari ambayo Chagamba unajua kabisa mimi naenda kuliwa. Yaani utapata zali kama lile. Hiyo ni kamari.
Yanga walimkuta mtu yuko mtaani,
Wewe wamemkuta Yanga mtu yupo mtaani, ipo free, wakabahatisha.
leo hii anafanya vitu vile pale.
Akafanya vitu na ndo na sisi ndo tunataka tukabahatishe kwa Ota Chilambo.
Kwa hiyo
Alafu tuna malengo Champions League kucheza robo finali, nusu finali.
mnakandamizia.
Chagamba, hilo ni anguko la ligi yetu.
Hilo anguko.
Hilo ni anguko la ligi yetu. Unajua Chagamba, sisi ligi yetu ipo nafasi ya 6, lakini mimi kuna kipindi najiuliza, hii nafasi ya 6 ingawa tumetoka nafasi ya 5. Chagamba, mbona hapa bado tumependelewa? Unajua sisi tuna anguko kubwa sana kwenye ligi yetu.
Kivipi?
Ndio maana nikamwambia Chagamba, hebu chukua hata dakika 5 kufikiria soka letu na ligi yetu. Ndio utaelewa kitu anachokifanya Simba sio sawa, kitu anachokifanya Yanga sio sawa. Alafu tuna malengo makubwa Chagamba.
Tufafanulie.
Nenda kwenye usajili, alafu nenda hata kwenye mabadiliko ya ligi. Tulivyoshuka sababu nini? Leo hii Chagamba, angalia mada zote za vijiwe vya mpira. Mada ni Chama na Allan Okello.
Hiyo kubwa.
Wewe Chagamba huoni kama ni anguko? Yaani sasa Chagamba sasa hivi bwa mdogo Yamil Lama anaenda kugombania tuzo na Cristiano Ronaldo.
Kivipi?
Hilo ni anguko duniani la mpira. Yaani ukiona Cristiano Ronaldo kaingia kwenye tatu bora, mchezaji bora wa dunia, na umo umo ipo Yamil Lama, Chagamba hilo ni anguko la mpira duniani.
Anguko liko wapi? Kivipi?
Sasa wewe Chagamba, Cristiano Ronaldo sasa hivi akaingia kwenye tatu bora, mchezaji wa dunia kwa umri ule miaka 42. Alafu anaenda kugombania tuzo na mchezaji ambaye mwenye miaka 22.
Na kijana
Wewe huoni anguko hilo?
mwanae fulani,
Wewe huoni anguko hilo? Ronaldo Chagamba sasa hivi yeye ana kitu gani kuingia kwenye tatu bora? Sasa ukiona mpaka kaingia kwa vitu anavyovifanya Chagamba, ujue ni anguko.
wachezaji hakuna.
Ni anguko kwa vijana na ni anguko kwenye soka la dunia na ni anguko kwenye hizo ligi wanazoshiriki. Ndio kwetu sisi. Yaani kama inafika hatua watu wanaoibeba ligi sasa hivi Tanzania ni Allan Okello na Chama, Chagamba hilo ni anguko. Haki lillahi nakwambia Chagamba. Ndio maana tumeingiza timu 4 group stage. Na ukitaka kuamini ni anguko usikatae. Timu hizi group stage, niambie timu gani iliyotoboa kwenda robo finali?
4 haipo Tanzania hiyo.
Sasa ili anguko ndo ili hapa ili. Unajua Chagamba, ukirudi miaka ya nyuma, ukiambiwa Tanzania ligi ya 5, unajua Chagamba likopo ni ngumu kwenda kubisha. Ukiangalia vile vikosi wachezaji ambao wanaomiliki. Chagamba ukiangalia unamkuta Diarra moja kwa moja anaingia Mali.
Kikosi cha kwanza.
Kikosi cha kwanza ukimwangalia Yao Jeshi mpaka unawauliza Mamelodi Sundowns.
Huyu mchezaji ndio
Hivyo nyinyi hamumuoni huyu? Jeshi jeshi kweli. Mbona ukimwangalia Ibrahim Bacca unawauliza Esperance ya Tunisia. Hivyo mji kuchukua mashine hii?
mali ya muioni.
Mali ya muioni, nenda pale kati kamwangalie Ali Diaucho kachukua usinga wake. Anaingia moja kwa moja Uganda na anachukua usinga wake. Nenda kamwangalie Fiston Kalala Mayele moja kwa moja kikosi cha Kongo. Nenda kamwangalie Stephane Aziz Ki na mtu ambaye anaenda kugombania namba Faisal Salum Toto. Toka huko njoo unyamani kamwangalia Aishi Manula, nenda kamwangalia Inoki.
Baka Inonga anaenda kumtoa mwanamume anacheza Ulaya, anacheza yeye Kongo. Na unaona kabisa hii ya bahati.
Anastahili.
Nenda kamwangalie Chama na Zambia yake. Nenda kamwangalie Moses Phiri, nenda kamwangalie Pape Ousmane Sakho. Leo hii Chagamba, Simba na Yanga tunamiliki buba, tunapigizana kelele maskani hapa. Simba na Yanga tunamfananisha babu na kijana kwenye tuzo ya mchezaji bora. Chagamba, hilo ni anguko la ligi. Kumfananisha Allan Okello na Chama ni anguko la ligi.
Yaani ngoja kwanza mimi.
Hivyo Chagamba, Chama unaenda kumuingiza tatu bora, mchezaji bora wa msimu.
Yaani mchezaji ambaye Maji ya
Wa msimu. Alafu ukija kwenye timu yako una vijana kama kina Ladack Chasambi.
Wapo.
10 bora wengi. Anaenda kuingia babu, tunaenda kumfuta vumbi. Tunaenda Chagamba, sisi wa Tanzania soka tujui baba.
Kwamba anaingia unaenda kumfuta futa vumbi kwanza.
Yaani Chagamba hakuna kitu mimi kinachoniliza. Yaani kama mchezaji tunasema huyu Chagamba bwa mdogo sio na miaka 17 18, tunaenda kumlinganisha na mchezaji kamaliza kila kitu.
Kashamaliza.
Kamaliza kila kitu.
Yaani maana yake hata ukijana basi.
Wewe uoni ni anguko hilo Chagamba?
Ndio.
Hilo ni anguko. Hilo ni anguko kwa sababu Chagamba sisi ligi yetu inabebwa na vilabu viwili.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Yaani
Sio unaelewa Chagamba? Chagamba.
Ndio.
Lakini Chagamba, angalia sasa hivi hawa wachezaji wawili wanapokwenda national team wanafanya maamuzi gani kwenye national team yao? Nenda kamwangalia Allan Okello Uganda, anaibeba Uganda. Nenda kamwangalia Chama sasa hivi Zambia, anaibeba Zambia. Ndio wachezaji wanaibeba ligi yetu. Wewe uone anguko hilo. Sasa
rudi hata wenyewe akirudi kwenye vilabu, kwenye klabu zao, timu zao za taifa. Yaani
Chagamba. Kweli Chagamba kila mtu na akili yake. Chagamba, mimi siku ya kwanza kusikia Allan Okello anafananishwa na Chama, mimi machozi yalinitoka.
Kisa
nikaona sasa ndo tupo shimoni kabisa. Na hatutaki kukubali kama tupo shimoni. Yaani babu analinganishwa na kijana, alafu babu anaenda kutoa bato, anaenda kupiga magoli, kijana apigi, alafu vijana wapo kibao. Si hatari?
Wengi.
Angalia Chagamba, Stephane Aziz Ki anaenda kuletwa bato na kijana mwenzake Faisal Salum Toto.
Kocha atachagua wewe hii.
Sio, unaelewa? Angalia umri wa Moses Phiri na Fiston Kalala Mayele. Yaani ukiweka kwenye tuzo mwenyewe Chagamba unasema ya.
Wanastahili kukaa pamoja.
Ya. Mwangalie Inonga na Ibrahim Bacca. Ukiwaeka hivi unasema ya.
Wanastahili kukaa.
Wanastahili Chagamba kukaa pale.
Ngoja, kwa Miraji unachokimaanisha nini? Tumefanya makosa kwenye kusajili?
Yaani sio kama tumefanya makosa kwenye kusajili, ndio tupo shimoni kwenye ligi yetu.
Kinachotupeleka shimoni ni nini?
Yaani Chagamba, mchezaji mwenye miaka 50 analinganishwa na mchezaji mwenye miaka 18, maana yake wachezaji hakuna. Ndio maana tunaenda kuwachukua mababu warudi kwenye ujana.
Yaani hata mwenye uwezo
hakuna mwenye uwezo. Ndio maana nikakwambiaje, tuzo za dunia ukimwona Cristiano Ronaldo au Messi wameingia tatu bora, Chagamba acha kuangalia mpira Ulaya, mpira tena hamna hata Ulaya.
Yaani maana yake wachezaji ni hawa.
Sasa wewe kama mpaka leo Messi anaenda kugombania tuzo na Ousmane Dembele anaenda kugombania tuzo na Lamine Yamal mchezaji bora.
Hataki azeeke.
Chagamba, Ulaya unaangalia soka la nini?
Hamtaki wazee wazeeke.
Unaangalia soka la nini?
Tunarudisha tena kwenye ujana. Miraji.
Sasa Chagamba, yaani mimi nacheka sana, na ukitaka kuamini hao wachezaji wamesajiliwa dirisha dogo. Chagamba, Mimi nakutolea mfano mdogo tu, mimi nakuuliza.
namba kubwa.
Kipindi ambacho tunakwenda Afcon, Simba na Yanga kwenye mashindano ya Champions League washacheza michezo hii Yanga na pointi 4.
miwili miwili. Kama ahadi.
Si ndio? Mchezaji ambaye unaenda kumsajili dirisha dogo, Chagamba, target ya kwanza ni nini? Mchezaji wa kigeni aje kukusaidia kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa nenda kaangalia hao wachezaji Chagamba wanaopigiwa kelele sasa hivi. Huyu na huyu, huyu zaidi, wamefanya nini mashindano ya kimataifa?
Tumeishia makundi.
Tunapiga kelele pwagu pwagu na paguzi ligi yetu ya ndani. Hata mimi na kitambe changu naweza nikawa mfungaji bora. Tupo shimoni.
Yaani hawa kumbe hata hawakusaidia kwenye malengo yani.
Kwenye nini? Kwenye nini?
Yale ya kimataifa.
Kwenye nini Chagamba? Kuna kipindi tunasimama kwenye ushabiki tuna Chama. Lakini Chagamba sio kweli. Kupitiliza maneno kwa Chama mbele ya Mbeya City ni hatari. Hiyo shimoni.
Ibidi maneno yazidi ukiwa na Pyramid Orlando Pirates. Esperance de Tunis.
Chagamba, hiyo ni hatari. Ndio maana inafika hatua Chagamba mababu hawataki kuzeeka kwa sababu wanajua vijana wenyewe washazeeka.
Ngoja, hawataki kuzeeka au nyewe ndio hamtaki wazeeke?
Mababu hawataki kuzeeka kwa sababu vijana washazeeka. Sasa wewe kama Chagamba, kijana anakaa benchi, babu anacheza, nani mzee hapo?
Aliyekaa benchi.
Sasa Chama anazeeka vipi? Ndio hatari hii hapa tunaiona hii.
Lakini pia Miraji, tumekuwa na wimbi la wachezaji wengi ambao ni wa kigeni, afu hata benchi kwenyewe hawakai.
Ndio anguko la ligi hilo Chagamba, ndio maana mimi nikakurudisha nyuma. Angalia usajili alikuwa anaofanya Simba wachezaji wa kigeni. Anaweza akakusajilia wachezaji 7 au 8, lakini katika 7 au 8 unakuta wachezaji 5 wanatoa kitu.
Lakini angalia sajili alizofanya Simba na Yanga, dirisha kubwa kwenda dirisha dogo. Wameacha wachezaji wangapi?
Wengi.
Sasa wale wachezaji wengi walioacha ndio anguko la ligi. Na ukitaka kuamini, sinenda kaangalie mashindano ya kimataifa. Tumevunja rekodi kuingiza timu 4.
Lakini tukavunja rekodi hatujaenda kokote.
Tukaenda kwenye group stage, tumeenda kwenye group stage kwenye ukweli sasa. Haya, kwenye ukweli kimetokea nini?
Ukweli.
Anielewa tu. Na hii Chagamba kweli kabisa Chagamba. Ligi inabebwa na Allan Okello na Chama. Alafu wewe unasema ligi yetu ipo nafasi ya 6. Mimi siamini.
Kwa kwenye upande wa
Tulitakiwa tuwe nafasi ya 14 sasa hivi. Kama ligi inabebwa na Chama na Allan Okello, tunatakiwa tuwe nafasi ya 14. Ni anguko kubwa.
kwanza ngoja kwanza Miraji sasa hapa bado hujawapa watu kwamba kipi kinatakiwa kifanyike kwa unavyoona wewe.
Chagamba tuache Samjo. Sasa kama Chagamba unamchukua Ota Chilambo, wewe una Duchu na Shomari Kapombe, wewe Chagamba unatarajia nini? Si ndio Samjo zinaendelea hizi? Ndio maana unasikia tetesi Yanga wanahangaika kumrudisha Stephane Aziz Ki, Mohamed kumwita Mudi. Kuna kipi kipya?
Maana yake bado hajamalizana na Yanga huko.
Kipi kipya? Yaani unafika hatua unakuta mshabiki au kiongozi wa Yanga anajiuliza Simba alitumia skauti gani kumleta Aniseti. Aniseti wa leo.
Wa muda. Wa muda.
Tule wa leo. Tule wa leo.
Wapo na walikuwa wanacheza.
Tule wa leo. Yaani mtu ndo anaumiza kichwa. Hivyo umempataje yule?
Wakati alikuwa anacheza pale kwa Mazabibu.
Wamempataje hasa ikiwa hujamuona huyu? Kwa Mazabibu hujamuona huyu?
Ndio.
Umeona sasa hapo watu washazoea ule usajili wao Chagamba, ule ule wa kuongopeana. Wewe umegonga na mimi nigonge.
Akisafiri mtu pale airport unarudi anaenda wapi?
Wachezaji tunawaona. Wewe Gilimugisha umjui?
Namfahamu vizuri.
Kekana umjui?
Namfahamu.
William umjui?
Namfahamu.
Adams umjui?
Ngoja unamaanisha nini?
Kanelo umjui? Keita umjui?
Unafahamu?
Si ndo mashine chukua weka twende tukashindane. Chagamba leo hii, si ndio? Kama mimi ndo kiongozi wa Simba, si ndio? Unanipa hela mara moja kamsajili Allan Okello, si ndio? Mimi lazima nikuulize, naenda kumsajili Allan Okello kwa malengo gani? Ya ligi ya ndani au Champions League?
Champions League.
Champions League. Sasa kama Chagamba Champions League, mimi namleta Allan Okello Simba wa nini? Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Champions League vile vile inahitaji uzoefu. Simba kuna wachezaji wangapi Champions League wana uzoefu kumzidi Allan Okello? Allan Okello anamfikia Mpanzu kwa uzoefu? Anamfikia Aniseti. Si ndio nafasi ambazo anazocheza Allan Okello? Haya, akamtoe Chama. Sasa kama Allan Okello unamlinganisha na Chama na mchezaji ambaye ana uzoefu. Allan Okello anacheza wapi? Kama tunaenda kumsajili ligi ya ndani, sawa, lakini tusitoe kiasi kingi. Maana yake atafunga tena na Mtibwa 2, atafunga tena na Mbeya City 2, lakini unapokwenda kule sasa unakutana na Kekana. Unakutana na Adams amenuna.
Amenuna.
Unaenda kukutana na Lunga amenuna. Njoo Allan Okello, njoo. Wewe unafikiri Salimini Oza yule? Hey, una hatari wewe.
Lakini Miraji si msimu unakuja.
Wewe una hatari Chagamba. Yaani mimi Chagamba ukiniuliza Allan Okello aje unyamani, mimi nitakuuliza tunamleta kwa malengo gani? Ukiniambia malengo ya ndani nitakwambia kamsajili, lakini usitoe kiasi kikubwa. Ukiniambia mashindano ya Champions League nitakwambia katika wachezaji watatu wenye uzoefu na yale mashindano, hata robo finali au group stage watafanya kitu. Hebu niambie anaenda kumtoa nani? Kuna Chama, kuna Aniseti, alafu huko kuna Mpanzu. Hapo Libasse mtoe kwa sababu namba zake hatuzijui kwenye mashindano ya kimataifa.
Sasa Miraji, kama unazungumzia uzoefu, Chobwedo itakuwaje?
Kwani mimi naongea nini hapa? Si ndio maana nakwambia ni anguko.
Yaani
Kwani mimi naongea nini? Kwa hiyo mimi muda wote naongea wewe unielewi.
nilikuwa sijaelewa kama hapa simemchukua Allan Okello kwa mweka pale.
Wewe Chagamba, wewe mwalimu wako alipata tabu sana darasani wewe kufundisha.
Sasa Allan Okello haji Simba anayekuja Chobwedo.
Wewe hujanielewa. Yaani mimi nimekutolea mfano Allan Okello ndo mchezaji sasa hivi kinara kwenye ligi yetu.
Yale yale. Kwa sababu ni kinara.
Sasa ndio umenipa nafasi kwenda kumsajili yule mchezaji kinara. Mimi nakuuliza, mimi namsajili Allan Okello kwa malengo gani?
Ya kimataifa.
Malengo ya kimataifa nina wachezaji watatu, hizo namba na Allan Okello ndo anacheza. Mchezaji gani anaweza kwenda kumtoa kwenye uzoefu mashindano ya kimataifa?
Kwa ngoja, Miraji mimi nimeshaanza kuelewa. Kumbe nimekuelewa.
Kule ujue vile vile uzoefu unatakiwa. Na ukitaka kuamini uzoefu unatakiwa, Allan Okello kacheza mechi 4 Yanga group stage. Niletee video moja tu kagongesha mwamba.
Ipo bwana aligongesha mwamba.
Niletee sasa, unanikumbusha.
Ile ahali ile alipiga, alitoa nani goalkeeper.
Aligongesha mwamba. Alipiga off target.
Alitoa goalkeeper ile.
So mwamba.
Pale nani wale Zanzibar pale. Alitoa.
Nikajua mwamba, kumbe alitoa.
Na moja tena Farabati.
Na kwa nini yule kipa alitoa? Kwa nini yule kipa alitoa?
Si kwa sababu alipiga sema
Kwa nini yule kipa alitoa? Hujajibu sahihi.
sababu haijaa goli.
Maana yake hawataki masiala, ni ubora wake. Mlete mchezaji ambaye kipa hatoi.
Akipiga imo ndani.
Ipo ndani.
Ile ya Stefan Aziz Ki.
Maana yake hiyo ni moja ya uzoefu. Maana yake unapopiga kipa anatoa, maana yake huyo kipa hujaujua ubora wake.
Kwa Miraji ngoja. Stephane Aziz Ki kurudi kwa Yanga, kurudi Yanga itakuwa ni.
Mohamed kumwita Mudi Chagamba ndo anguko hilo la ligi. Ni mchezaji mzuri tunakubali.
Mbona nyinyi mmemrudisha Chama
Chagamba ndo kuna mabadiliko gani? Si ndo watu wa mwisho huyu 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 Aziz Ki hawa wa Chama ndo tutakuja kuwalinganisha na watoto.
tena?
Tena. Kwa nini nakataa sio mchezaji mzuri?
Uona kuipeleka timu kwenye mafanikio.
Mafanikio. Chagamba ni anguko la ligi. Ukubali ukatae. Ni anguko la ligi. Yaani wewe Chagamba ukiona mzee wako anavaa jinsi anavaa katakei, na wewe unavaa jinsi unavaa katakei, Chagamba ndani heshima hakuna. Wote nyinyi mshakuwa wazee.
Mimi nimekuelewa. Mimi nilichokuelewa Miraji ni hivi. Wachezaji ambao wanasajiliwa hawana uzoefu, lakini vile vile watu wanawasajiliwa bila kujua wana uhakika wa kuwapa kile ambacho kitawasaidia kweli timu. Yaani unaenda kuchukua mchezaji jina lake liko bondeni bondeni. Ule wimbo wa Champions League ukilia yeye mwenyewe analia.
Chagamba, Chagamba, tunakubali mimi na wewe Yanga imeshuka, si ndio?
Kwanza.
Lakini inaongoza ligi, si ndio?
Ndio.
Tunakubali Simba imepanda, ipo nafasi ya pili, imepitwa pointi 2 na Yanga. Wewe uone anguko la ligi hiyo?
Sasa anguko hapa liko.
Sasa wewe timu imeshuka inaongoza vipi ligi? Wewe Ulaya utakuta hiyo. Hiyo anguko la ligi. Yaani maana yake wachezaji
Yaani hata kama Yanga akishuka ushindani pia haupo.
Chagamba, hiyo ni anguko la ligi. Alafu nenda kaangalie vikosi vyenyewe sasa. Kama leo Mudathir haya tunamtegemea kwenye mashindano ya kimataifa.
Chama bado anategemea pale atacheza namba 10 pale.
Chama. Duke Abuye. Hivyo Chagamba, Tiboho, Mokoena anaanza shughuli zake. Hivyo Chagamba una hatari ujue wewe. Hivyo Chagamba kule umepangalia wewe.
Nimepaona ile. Ile balaa. Miraji, nimesikia kuna striker moja hivi inatoka hapa bondeni bondeni, ndugu yake na Chama anatua hapa mjini.
Mimi naongea nini na wewe unaongea nini? Ndio anguko la ligi hilo.
Maneno. Kwa nini?
Hilo ndio anguko la ligi.
Oh, namba anazo.
Tulimchukua Koblan kutoka hapo hapo Zambia.
Pedi Michael.
Kapiga goli 90 hapo msimu mmoja. Tumeleta hapa mashindano ya kimataifa.
Alipata goli moja.
Kwani mimi nikuulize kitu kimoja Chagamba? Koblan kaondoka Simba kafunga goli ngapi za ndani? Takriban goli 14.
Ndio.
Wewe unaniambia wastani mdogo huu.
Mkubwa sana tena aliingia dirisha dogo yule.
Moses Phiri, Moses Phiri. Dese Mukwala wamefunga goli ngapi? Kwa nini wameachwa? Maana yake Chagamba mahitaji yetu sisi ni kule. Sasa kama mahitaji yetu kule Chagamba, bado tunaenda kuchukua Samjo, tunaenda kuwachukua wachezaji hawana uzoefu. Chagamba tunafanya nini?
Hivi Joshua Mutale kwa wapi?
Kama Koblan anakupa goli 14 ligi ya ndani unamwacha.
Unamwacha.
Dese unamwacha. Jean Charles Ahoua anakupa goli 16 unamwacha. Una malengo ya kule. Sasa Chagamba unarudi tena hapo hapo Zambia kwenda kumchukua mchezaji hana uzoefu kwenye mashindano ya kimataifa. Chagamba sio anguko la ligi hilo.
Kwani koja kule mnakomchukua timu yake haijacheza na nini?
Ah, we Chagamba vipi bwana? Hata kama kacheza kafunga goli ngapi?
Ule wimbo ukiimbwa naye aamini ndio ninacheza.
Hiyo target hajapiga. Hata kama mashindano amecheza.
Afa
Alafu tunamleta tunagombaniana, katoka huyu kagonga, huyu kagonga. Unamkuta mchambuzi anakwambia Yanga aenda kupindua meza kwa mchezaji mzao alomsajili Simba. Unamkuta nani? Chobwedo. Yaani Chagamba. Chagamba aliyetuloga kafa.
kama kuna mtu anataka kupindua meza.
Yaani hatuelewi ile ilizi, sijui kaifukia kaburini, sijui kaifukia kwenye mbuyu.
Lakini na
Yaani tunahangaika sehemu alipoifukia kashakufa. Yaani bora tungejua kwenda kuichomoa akili labda zingezinduka. Hey!
Chobwedo.
Ha, mimi nakwambia Chagamba, si utaona hapa? Wewe utaona hapa. Utaona sajili zetu. Umeliona hilo? Umeliona hilo? Asekilo. Na lazima tuingie humo kwa sababu tutafanyaje? Unakuta santemu ndio unakuta ndo furaha yetu muda huo.
Ndio umo.
Lazima tupakue minyama. Hatua mwisho risiti zinarudi tu mara moja.
Mkishatambiana wenyewe wawili
Ulisemaje huyu? Ukiangalia kipindi alichokuwa anachongea mara moja, alikuwa kwenye mudi gani? Kumbe ndo muda wake wa kujifariji yule. Angepata muda gani sasa? Lakini ukweli moyoni anajua hapa ni Samjo.
kwamba kishakuwa chako.
Hey, ndio maana nikakutolea mfano mdogo, Mamelodi Sundowns kachukua kombe la Afrika 2016, kaja kuchukua juzi miaka 10. Piga mahesabu katika 2016 mpaka 26, kila mwaka anawekeza hela nyingi kuliko msimu uliopita.
Uwekezaji alioweka. Alafu bajeti ya msimu huu wakati anachukua wachezaji watatu tu wanalingana na thamani ya kombe.
Chagamba, usibabaike na Yanga wanao uwezo wa kumsajili mchezaji bilioni 1 mpaka 2 mpaka 3 mpaka 4. Uwezo huo wanao Simba na Yanga, ila hawana uwezo wa kumlipa mshahara huyo mchezaji. Mchezaji wote unaomsajili bilioni 2 bilioni 3, mshahara mdogo milioni 100. Nani anaweza kutoa Simba na Yanga hapa? Ndio watu wanapoteana. Mjeuri ajaja kambini, kumbe mtu kalipa mara mbili tu kaona hela nyingi mbio.
Yani kwenye kumleta.
Wewe unaweza kumiliki wachezaji wao watano.
Kwa kumbe hadi shida sio kuwaleta.
Sio kuwaleta. Simba na Yanga wanao uwezo kuwasajili wachezaji hata bilioni 5. Wanao. Haki lillahi nakwambia. Mchezaji Chagamba ana usajili wa bilioni 1.5 au bilioni 2. Mshahara mdogo ni milioni 100.
Sasa Miraji, ile Simba
Sasa Chagamba miliki hawa?
watano mnafilisika.
Nani hapa anaweza kulipa wachezaji watano kutoa mshahara Simba na Yanga?
Kwa hela hatuna kumbe.
Wajeuri wataambiwa ndani ya siku 2 tu.
Kwa hela hatuna kumbe. Hela hatuna Miraji.
Hela tunazo za Samjo.
So tunazo hela za Sambio, sio za kuwekeza kwenye mpira.
Basi tusiongopeane.
Ndio maana nimekutolea mfano mdogo. Umeona Mamelodi Sundowns kachukua kombe, si ndio? Lile kombe thamani yake bilioni 15. Wewe umemwona kiongozi gani ile hela akakwambia inaingia kwenye usajili? Hela yote wamwambia wachezaji na benchi la ufundi wagawane.
Gawaneni.
Gawaneni. Mtoto wa Musepe huyo kasimama juu. Oya, huo mzigo bei gani? Bilioni 15, hilo jasho lenu. Alafu anaambiwa Cardoso, hebu tuletee. Tuletee faili lako la usajili tuanze mapema nondo. Yaani watu mabingwa, alafu kile kikosi wanaenda kuongeza nondo. Alafu ile hela wachezaji wameambiwa wagawane. Sisi huku Yanga kaikuwa milioni 700 kichukua ligi, Simba bilioni 1. Chagamba si hatari. Michezo 30 mtu kapigika una... Sasa huo mgao anapata bei gani?
Afu wachezaji wanaoachwa na Mamelodi.
Huo mgao anapata bei gani?
Hamwezi mkachukua
Alafu hiyo hela Chagamba ndo nyingi, wachezaji wanataka kuuana hiyo mbio. Kugombania bilioni 1, mgao ukija milioni 25 30. Wakati Mamelodi Sundowns kila mtu akipiga mahesabu ana milioni 500. Mechi zenyewe sijui 7 tu.
za klabu bingwa.
Na bosi umesikia? Kila mchezaji kapewa gari lenye thamani ya milioni 400 ukiacha ule mgao. Yaani ukipiga mahesabu kila mchezaji pale kachukua bilioni 1.
Alafu mchezaji anayeachwa pale nyewe hamumuwezi.
Mchezaji anaoacha pale sisi hatumuwezi. Mshahara mdogo analipwa milioni 80, utamchukua nani Chagamba? Ndio maana nikakwambia Chagamba, kosi langu mimi la Simba lipo ndotoni.
Ndio nilikuwa nakuuliza ile Simba inakuwaje unaohitaji 30.
Lipo ndotoni lile.
Una uhakika inawezekaje?
Ndotoni? Ah, wewe sio kweli wewe. Wewe Chagamba.
Ile ya nani?
Wewe Chagamba wewe.
Nani? Huku nani kushoto?
Mudau anatakiwa Ulaya lakini bosi anaambiwa anataka kukulipa bei gani, baki hapo utaweza huo mziki wewe.
Sasa simvumilia.
Eh?
Mimi naona Chobwedo usajili mzuri tu.
Chagamba Maseko tu hapo tumemshindwa hapo, dirisha dogo alisalitaka kuja. Yeye na Mahema. Maseko mshahara kaambia nigeni milioni 80, bosi mbio.
Akamcha.
Tamaa, tamaa tunasingizia tamaa. Anakuja Chagamba.
Hapa wana Simba inabidi waombe wakuombe uwe na hela.
Mimi nikiwa na hela utafurahi Chagamba.
Kwa sababu ile kesi lako ile
Chagamba, wewe unavyofikiri Chagamba. Wewe unavyofikiri Chagamba, Katumbi Mazembe ilimlipa zaidi ya umaarufu.
hakumlipa.
Ukienda kwenye swala la mpira, Katumbi Mazembe kama kumlipa kwenye biashara nyingine, sio mpira. Mpira alipata hasara. Lakini Chagamba huwezi ukasema hasara ni furaha yako, alafu una miela mpaka uijui. Mimi kama nina miela kama Mohamed Dewji au Ghalibu, si ndio? Mimi msimu mmoja labda naweza nikaweka bilioni 50 natenga.
Uone kwanza inakupeleka wapi.
Natenga bilioni 50. Umeona, naenda kuchukua mashine 5. Kama ile Simba, Simba inahitaji wachezaji 5 au 6.
Sasa mbona mshafika 7?
Eh?
Kwenye tetezi za usajili wako 7.
Mimi nakwambia wa kigeni mashine.
Ah, okay sawa.
Acha wa ndani, wa ndani usitasikia mara moja lazima wasajiliwe sawa. Watu wanaenda kupiga mahela, wanaenda kujifichia. Unaenda kumtoa Duchu mchezaji na mwendelezo mzuri, unaenda kumchukua mchezaji ambaye anakaa benchi kwa sababu wewe upate hela. Hiyo si kamari, ni hatari hiyo. Hata Chilambo hasa mwachezi. Duchu Simba anacheza. Si bora ubaki na Duchu.
Hivi achezi kwa.
Anacheza wapi Ota? Sasa wewe kama unamleta Sopu, si bora ubaki na Selemani Mwalimu.
Ah, Miraji Sopo na Selemani.
Sasa Sopu achezi.
Ah, Sopo hii.
Wewe umemwona Azam lini mwisho kacheza Sopu? Eh? Si bora Selemani Mwalimu leo unamtukana, kesho unamsifia. Inawezekana akapata bahati akakota kidagaa, msimu unaofuata anaweka tu, zinamgonga waya, inamgonga huku waya, hatua mwisho na goli 17.
Kama sana yani
Hey! Kuliko kwenda kumleta mchezaji ambaye sehemu anaotoka acheze. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Yaani ukiangalia Azam, kile kikosi kizima cha Azam, mchezaji ambaye sisi tunastahili kwenda kugonga hodi pale Azam ni huyu Faisal Salum Toto.
mmoja ikaja jifte kitambala bora.
Nani? Kitambala bora si bora Selemani Mwalimu. Wewe unababaika na mwili. Afu kumbe huyu anababaika na mwili.
Ile mashida ya kazi yale.
Wewe unatuletea mambo ya zamani akina Mwaikimba, lazima umlalie beki. Mambo gani hayo wewe? Hey, waangalia kina Adams wanavyokimbia kwenye mistari yao. Wanatuletea steka za kina Mwaikimba. Hey, wewe vipi? Za kina Kaniki. Ah, wewe bwana wewe, kumbe wewe bado. Steka unaweza kukikuta hivi. Angalia kwenye mistari yake.
Kama Joshua Mutale vile.
Afu unapenda kuniuzi asubuhi wewe. Wewe Chagamba leo una nini mwanangu?
Sasa si mchezaji wako Miraji.
Mbona tuendi sawa?
Yaani yule mchezaji mimi nilikuwa namkubali kwanza ile Mutale.
Nani? Budo. Ah, Chagamba ndo kamari hizo.
Kwa nini mlimuondoa lakini?
Hizo ndo kamari Chagamba, eh?
Mbona alikuwa anakuja vizuri tu Budo.
Budo alikuwa anakuja, mimi nakwambia kweli Chagamba. Budo kwa namba alizoonyesha kule Zambia. Si ndio? Na kwa uzoefu aliokuwa nao kidogo kwenye mashindano ya kimataifa. Chagamba Budo kilichomdondosha hapa Simba. Chagamba alikuja hapa bila kugonga hodi. Akaenda
Waji na kutoka Homeland.
ah, ukaniharibie. Mimi nina malengo ya kurudi. Sasa ukiimbwa mimi nitarudi.
Ah, sio kweli Miraji.
Sio kweli? Huwezi ukaniamini, lakini mimi nachokwambia ndio cha kweli. Kwani wewe Chagamba unafikiri Chagamba anayekuumiza sio kujua? Anayekuumiza anayekujua.
Anakufahamu vizuri.
Hey, yeye ndio Chagamba, mtu yupo Iringa huko upo Mbeya ndio anaweza akakuumiza wewe. Wewe anaweza akakuumiza mara moja ama Kawila mzee Masatu ndo atakuumiza kwa sababu muda wote upo nao. Ndo atakuumiza wewe.
Ndio.
Hey!
Ila wengine hawakufahamu.
Watakuumizaje Chagamba?
Sasa nyao yako anaipataje?
Sema yule kijana yule alikuwa
Kwa sababu Chagamba mimi ukiniambia nitaje majina yako yote matatu mimi nataja. Nalijua Chagamba ni jina la ngapi? La mwisho au la kati mimi najua. Sasa mtu ambaye anajua.
Hawezi jua.
Sasa sasa mimi najua Chagamba kuna sehemu ukienda unaitwa baba najua.
Akilipanga tofauti Ndio.
Tena kwa mtu ambaye alikuleta duniani. Na najua kwa nini anakuita baba.
Ndio.
Sasa mtu ambaye anajua.
Ngoja kwanza hapo nataka nikupe taarifa. Tuzipata? Buba pamoja na Kamara.
Ndio.
Wa kwenu. Wanataka uraia wa Tanzania. Kamara wenu lakini.
Wana haki kupewa kwa sababu ligi yenyewe ishadondoka. Sasa kwa nini wasipewe? Sasa kama leo hii sisi tunamwombea uraia Chama, mchezaji ambaye mwenye miaka 50, vijana tunashindwa kuombea uraia. Sasa Chagamba kwa nini wasipate?
Mimi naona kama huyu
Hivyo Chagamba Chama umempa uraia kusaidia national team, ana miaka miwili yule.
Na anakusaidia kweli.
Ana miaka miwili, nikuulize wewe, ana miaka miwili
kucheza. Anaweza kana
wewe. Hey, labda kwa ligi ya ndani hapa kwa sababu na Mtibwa Sugar. Sio kwenye ukweli. National team ujue unaenda kucheza ukweli ujue.
Ile moja kwa moja.
Umeona Senegali wamekula chakula na presida, wamekabidhiwa bendera. Yaani Sadio Mane kanuna ndio Chama atafanya nini? Wewe una hatari wewe. Wewe umeona ni midume ilikopo Senegali ile. Kuna dume moja linavaa kanzu kama lieleweki lile. Linacheza West Ham pale kati pale. Chama atapiga krobati.
Wanakwambia wenyewe hawamuelewi.
Chama akapiga krobati.
Hawajawahi kumuelewa.
Amsubiri Israeli Mwenda. Amsubiri Mwenda Mpanzu anyanyue mpira. Wewe mpira unapitaje kwa wale wanamume wewe? Ni Chagamba. Hapo je leo kanivuruga huyu. Hebu kwanza niambie Chagamba, nirudi kwenye uhalisia wa Simba na Yanga au nionge mpira? Kwa sababu nisikuvuruge.
Nirudi kwenye uhalisia wa Simba na Yanga. Mmoja amenivuruga.
Kwenye uhalisia maana yake nionge kishabiki ujue.
Sio kishabiki, tuzungumze kilichopo.
Mpira. Sasa kama kimpira anayezungumza mpira.
Kwamba
sasa Chagamba, nimekuuliza Chama kweli Chagamba tumpe uraia miaka miwili yule atatupa nini? Sasa kama Chama tunamgombania uraia mpaka bungeni. Sasa kwa nini Buba asipewe uraia?
Yaani na Buba tena apewe uraia.
Ligi shimoni hiyo, maana kina anastahili.
Sasa Chama ana uwezo wa kufanya jambo.
Nani?
Chama.
Chama ana uwezo, sisi tunaona. Ndio maana analinganishwa na vijana.
Sawa.
Chagamba leo ushai kusikia Chagamba, ushai kusikia Vini? Umeona? Au ya Milama, si ndio? Anagombania tuzo na Ronaldo au na Messi. Ushasikia kwa miaka hii toka alipochipukia? Umesikia? Kwa sababu watu wa mpira wanajua tukiwalinganisha kwenye tatu bora, mpira tena duniani umekufa.
Tunaonekana kama bado tunawataka hawa.
Ndio maana wale hata ukifanya chochote kikubwa wanawekwa pembeni. Angalia tano bora, tatu bora, unamkuta Harry Kane, unamkuta Ousmane Dembele, Lamine Yamal, Kylian Mbappe, ndio wakati wakina Rodri ndio wanawekwa pale, ndio wakati. Ukimweka Ronaldo na Messi kwenye tatu bora, mpira tena hakuna. Hata kama watapiga magoli wanafumba macho. Hawawezi kuingizwa. Ukimuingiza tu ushawatukana vijana. Yaani Chagamba ni tusi kubwa sana ambalo tunamtukana Allan Okello kumlinganisha na Chama. Chama kamaliza. Yaani sasa hivi Chagamba bato lilitakiwa Allan Okello, si ndio? Yaani bato lake liwe na nani pale Simba? Nani kijana?
Pale Simba wote wakubwa.
Labda Mpanzu kwa miaka ambayo ya kwenye cheti cha kuzaliwa. Au Libasse.
Ya kwenye nini?
Cheti cha kuzaliwa.
Sawa,
sababu kuna miaka kumaliza shule na kuna miaka cheti cha kuzaliwa. Mchezaji yoyote ukitaka kumjua ukweli, nenda kaangalie cheti chake za shule, kamaliza mwaka gani, utajua umri wake halisi. Lakini ukichukua cheti cha kuzaliwa, mara moja yenyewe kijana. Sinakwambia baba.
Maana kuna watu ulicheza na wewe mpaka leo wanacheza.
Hey!
Wanakuwa mshahara.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Mimi Chagamba kuna watu mwanangu mimi nimesoma nao.
Bado wanapiga.
Bado wanapiga.
Na wanalipwa.
Hey, mimi Chagamba nimesoma darasa moja na
Sasa unaharibu kwa
sio kuharibu, huo ndio ukweli. Sasa naharibu nini?
Unamtaja.
Mimi nimesoma na
Naenda kukata. Naenda kukata bwana.
Mimi nakwambia ukweli, si mifano tunatoa.
Lazima umtaje.
So, lakini mimi naambiwa babu.
Tambi.
Mara moja babu.
Hiyo tambi.
Dunia imeisha. Sio maana Allan Okello alikuwa na Chama. Wewe mimi nakwambia ukweli Chagamba. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Hey!
Sawa.
Chagamba hapa, wewe ukitaka kumjua mchezaji yote mkubwa mdogo, nenda kakague. Umeona darasa la 7 alimaliza mwaka gani, form 4 alimaliza mwaka gani?
Hapo ndo utaelewa.
Hapo ndo utaelewa umri wake. Hata kama mimi Chagamba napewa cheo cha kutafuta timu ya taifa ya vijana, ukitaka kupata umri sahihi, nenda kakague darasa 7 na form 4. Kwa sababu huko hapa huko Chagamba huwezi ukaongopa. Ukienda utaambiwa yeye mwaka wake huu. Urudisha nyuma irudishiki.
Hiyo shule ishaandikwa.
Hii ishaandikwa na pepa zao zishaenda hizo. Lakini huku huku.
Hichi kimoja tu.
Huku kama kawaida.
Kimoja.
Nenda kaangalia timu za vijana. Kila mwaka mtu anaitwa cheti kipya tu.
Walifungwa
Wa 16. Mwakani tena wa 16.
Mwakani tena wewe 15 na nusu karudishwa chini kabisa.
Miraji viko ya nikapunda.
Mimi nakwambia, Chagamba. Yaani mimi Chagamba mna kitu kinachohuzunika.
Hiyo hatari.
Mchezaji mwenye miaka 50 analinganishwa na mchezaji miaka 18. Alafu unakuta mtu ana kipara anaitwa baba huyo. Chama Mwezi Allan Okello. Chagamba, unakaa unafikiria unaona tunapata national team iliyokuwa bora. Sasa kama Chama Mwezi Allan Okello tunakubali Chama ipo bora Mwezi Allan Okello. Chama anakupa miaka miwili. Manake Allan Okello umempandisha umri wa Chama. Naye babu.
Ah, umempeleka uzeni. Basi hapa manake.
Uwezi ukamkuta mzungu anafanya hivyo. Akili lai inakwambia uwezi ukamkuta mzungu anafanya hivyo. Afanyi hivyo.
Si wameonyesha hawa.
Wewe umemwona Ronaldo yule? Umemwona Ronaldo? Achukue makombe yote wanaoshiriki wale nani Al Nassr. Hukuta anaingia kwenye tuzo za dunia. Haingii.
Sawa.
Yaani yule kama kuingia, umeona World Cup, labda Ureno achukue afu Ronaldo apige magoli bora, atapewa tuzo za pale pale. Mimi nakutolea mfano mdogo. World Cup iliyoisha mchezaji bora ni nani? Mbappe. Mfungaji bora Messi, si ndio? Kombe amechukua nani?
Messi.
Argentina.
Hajawekwa.
Ulaya ndo Ulaya hao. Hao ndo Ulaya. Wanawalinda hao kutokutukanwa.
Wewe umri wako tayari.
Wewe umri wako tayari, wewe utapewa hapa tu, hapa tu. Sio kwenye tuzo za dunia. Yaani Chama kama ataingia kwenye tatu bora. Umeona mchezaji bora wa ligi ya NBC Chagamba, ligi yetu ndio imeoza.
Haya bwana mimi
Yaani ligi yetu ndio imeoza. Sasa kama sasa hivi unamweka Allan Okello, Chama na Faisal. Da, Chagamba. Chagamba tupo, Chagamba tumeoza. Na ukitaka kuamini tumeoza, kaangalie mashindano ya kimataifa. Alafu rudi nyuma kipindi ambacho namba Tanzania ligi ya 5. Alafu kaangalie vikosi vya Simba na Yanga kipindi ambacho wanamiliki wale watu. Kamwangalie Kennedy Musonda. Kamwangalie Pacome. Unaweza kujiuliza Ivory Coast huyo hamuoni? Nenda kamkague Pacome wa sasa hivi. Nenda, mimi namkaba.
Aona mkaba Pacome.
Mimi namkaba. Mimi namkaba.
Kapotea hata kuzungumza.
Anarudi saa 9, saa 12 mazoezi. Kuna vitu fulani tu vidogo atanizidi, lakini nikitoka atanipiga makofi mara moja, bravo.
Sio na umri wako.
Umejitahidi. Sasa kamwangalie Pacome aliyekuja. Unaweza ukasema PlayStation vile Chagamba. Nenda kamwangalie Lydia Ucho, nenda kamwangalie Mudathiri haya, nenda kamwangalie ya Ojeshi avuke mstari wa kati.
Wow, ukipigwa mtungi chuma.
Nenda kamwangalie Stephane Aziz Ki kabla hajaika bleach. Unamkuta Aziz Ki kaeka bleach. Aziz Ki ananyoa kama kamanda katoka depo ile. Aishi Manula anaekewa kule, ule mpira unavutika Chagamba. Yaani Chagamba kama umepigwa bomu vile unavyoenda juu ule mpira ule. Aziz Ki ana bunge la gimbi jeusi linatoa jasho mwanamume. Sasa hivi Aziz Ki mshikaji wangu anapaka kipodozi kutoka Kongo.
Dakika ya pili tu ya mchezo. Naondoka.
We nenda. Ila taarifa ndio hiyo, ligi imeisha.